Anajiri huku waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akiwaonya madereva wanaohatarisha maisha ya wasafiri kwa kupita maeneo yaliyofurika maji kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Grace Kuria Kanja anatufungulia jamvi la upeo.
Watu sita zaidi wamepoteza maisha yao kufuatia mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Miongoni mwa waliofariki ni mtoto mmoja na mwanaume mmoja Tana River, mwanaume mmoja Taita Taveta, watoto wawili Machakos na mwanamume mmoja Kisumu, ambayo inafikisha idadi ya waliofariki kufikia 142.
Turkana County has been added to the list of counties on high alert due to the intensifying flood.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa wiki hii, kuanzia tarehe 1 hadi 7 Disemba, mvua inatarajiwa kuendelea kushuhudiwa katika maeneo ya kusini mwa nchi, huku ikitarajiwa kupungua katika maeneo ya kaskazini. Na kwa sababu hii, waziri wa uchukuzi na usafiri Kipchumba Murkomen ni mtu mwenye wasiwasi kwa ajili ya matukio kama haya ya watu ambao hawajali hatari inayowakodolea macho.
I have put on notice all drivers, and it is the citizens who are also cheering them. If you see those videos you see online, people are cheering a driver to cross a flooded river, and they are taking videos. I have said that you will be charged for attempted suicide, even if you cross that flooded road. You will still be held responsible for driving dangerously and endangering lives of Kenyans. And if there's nobody inside the car, even endangering your own life. It's the responsibility of government to punish you for endangering your own life.
Kufuatia mafuriko hayo, serikali imezindua kambi tano za ziada ili kushughulikia idadi inayoongezeka ya watu waliohamishwa. Kambi ya wakimbizi ya Dadaab inashuhudia idadi kubwa, huku takriban ya watu 6,000 wakihama makazi yao.
Similarly, in Kakuma refugee camp, 352 people have been displaced and their residences have been washed away.
Iwapo unataka kuripoti tukio la dharura, umetakiwa kupiga nambari 0202151053 na vilevile 0800721571 ambayo haina malipo. Grace Kuria Kanja, TV47.